One, two, sawa.
One, two, sawa. Tutaomba tuweze kuanzia kipindi hiki cha unabii. Mungu atukuzwe kwa kipindi hata kile kimeweza kupita ambacho kinazungumzia mambo ya afya zetu ama kipindi cha health, yaani health ya miili yetu. Tutapata ombi. Mtakatifu Baba yetu uishie mahali pa juu sana, tunakushukuru, tunakutukuza kwa nafasi ambayo umeweza kufika. Naomba niongoze na Roho wako Mtakatifu niweze kunena neno lako jinsi inayokupendeza. Naomba msomaji pia muongoze asome sawasawa yale yaliyoandikwa, na wasikilizaji walio mbali na karibu uzidi kuwanenea mioyoni mwao. Unabii huu ufanye uwe mwepesi, uweze kueleweka kwa mtu yeyote aliye katika kiwanja hiki cha Gogoni. Anzia pamoja nasi hadi mwisho, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Sawa. Ni nafasi njema ambayo imeweza kufika, ambayo tunakuja kuangazia unabii ambao tuliweza kuona siku ya jana. Tuliweza kuona unabii ni taa ambayo inatuangazia, ambayo ikituangazia tutaweza kuenda sawasawa vile Mungu mwenyewe amekusudia. Na sasa siku ya leo tutaweza kuanzia na kitabu kile cha Ufunuo ni 14 aya ya 6, tukiangalia ujumbe ambao ni onyo ambayo Mungu ameweza kutumia ulimwenguni ili watu waweze kuonywa na hatari inayokuja ulimwenguni, watu waweze kusikia onyo, waweze kurudia Mungu muumbaji aliyeumba mbingu na nchi. Ningeomba uweze kuingia kitabu hicho, msomaji.
Inasema, Kisha nikaona malaika mwingine
Ehe. Kisha nikaona malaika mwingine
akiruka katikati ya mbingu,
akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele,
mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu,
Malaika huyo akasema kwa sauti kuu,
mcheni Mungu na kumtukuza,
mcheni Mungu na kumtukuza,
kwa maana saa ya hukumu yake imekuja.
Kwa maana saa ya hukumu imefanya nini?
Imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi,
Msujudieni yeye aliyefanya mbingu na nchi,
na bahari na chemchemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema,
Kisha malaika wa pili akafuata,
umeanguka, umeanguka Babeli, muji ule ulio mkubwa, maana ndio ulioonyesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake.
Endelea. Huyo ni malaika wa pili. Na tukiangalia kitabu hiki cha Ufunuo, tunaona malaika watatu ambao wanapeperuka angani wakihubiri Injili kwa kila taifa, kwa kila lugha, kwa kila jamaa na watu wa kabila zote, kumaanisha hakuna kabila ambayo itaweza kupitwa na ujumbe huu wa siku za mwisho. Lazima kila kabila, kila jamaa, kila taifa liweze kufikiwa na ujumbe wa malaika watatu ambao ni onyo, ambao ni onyo inayopelekwa ulimwenguni kote. Watu wanaposikiliza ujumbe wa malaika watatu, sio malaika watakuja wakipeperuka angani. Malaika hawa wanawakilisha watu ambao wameweza kusikilia ukweli wa siku za mwisho na kupeana ulimwenguni kote, watu ambao wameshika ujumbe na kupelekea ulimwengu kote. Malaika hawa wamebeba ujumbe wa siku za mwisho, na tukiangalia ujumbe wa siku za mwisho tunaona ni ujumbe wa kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, kwa maana tukiona Mathayo 24 aya ya 3, msomaji, nasema nini?
24.
24, mstari ni wa 3, kitabu kile cha Mathayo. Twende.
Mathayo 24 mstari wake ni wa 3, nasema hivi.
Kwa maana kuna kipindi kimoja wanafunzi walikuja kuuliza Yesu, siku za mwisho ni nini tutaona tujue kukaribia kwako, ama ni nini dalili tutakayoona tuone kukaribia kwako kumekaribia? Twende na andiko, msomaji.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
wanafunzi wakamwendea kwa faragha wakisema, Tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
wakasema nini? Tuambie maneno hayo yatakuwa nini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako
Na ni nini itakuwa dalili ya kuja kwako Na ya mwisho wa dunia?
na ya mwisho wa dunia?
Yesu akaanza kuorodhesha maneno kadha wa kadha, na akafika mstari wa 14 na 15. Ningeomba msomaji tu uweze kufika kwa hilo andiko, msomaji.
Tena habari njema ya ufalme
Tena habari njema ya ufalme
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
itahubiriwa katika ulimwengu wote,
kuwa ushuhuda kwa mataifa yote,
na kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
lile lililonenwa na nabii Danieli,
lile lililonenwa na nabii Danieli,
limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu.
Asomaye na afahamu.
Asomaye na afanye nini?
Asomaye na afahamu.
Maanisha asiyesoma hataweza kufanya nini?
Hatafahamu.
Hataweza kufahamu. Asomaye na afahamu. Tuweze kuangalia hicho kitabu cha Danieli, msomaji. Kitabu ni kile cha Danieli 12 aya ya 4, msomaji.
Biblia inasema hivi.
Twende.
Lakini wewe e Danieli,
Lakini ewe e Danieli,
yafunge maneno haya ukatie muhuri kitabu.
Danieli alionyeshwa maneno haya, na wakati alitaka kujua habari ya maneno haya, Mungu akamwambia yafunge yawe, yafunge yatie muhuri. Endelea.
Hata wakati wa mwisho,
Hata wakati wa mwisho,
wengi wataenda mbio huko na huko, na maarifa yataongezeka.
Wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa yatafanya nini?
Yataongezeka.
Na maarifa yataongezeka. Kumbe kitabu cha Danieli ni kitabu kinahitaji maarifa. Kitabu cha Danieli ni kitabu kinachohitaji maarifa, na maarifa yameweza kuongezeka kipindi hiki tunachoishi siku hizi za mwisho. Sasa tutaweza kuangalia, je, ukweli siku za leo kitabu cha Danieli kiendelee kutiwa muhuri ama muhuri uondolewe, watu waone kile kiko ndani? Kitabu cha Ufunuo 22 aya ya 10, msomaji.
Inasema, Akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Ndiyo. Akaniambia, Usiyatie muhuri. Danieli ameambiwa atie muhuri na Yohana anaambiwa aweze kuondoa muhuri, asitie muhuri tena, kwa maana wakati umeweza kukaribia. Kutiwa muhuri, maana ya kutiwa muhuri ni kitu ambacho kimefunikiwa, hauwezi ukakitumia kikiwa ndani, lazima kiweze kufunguliwa ili uweze kutumia kitu kilicho ndani. Sasa kitabu cha Danieli, tukiona Ufunuo 22 aya ya 10, ningeomba uweze kumalizia andiko, msomaji.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Kwa maana wakati huo umekaribia.
Kwa maana Kwa maana wakati umefanya nini?
Wakati huo umekaribia.
Wakati umekaribia. Sasa wakati ukiwa umekaribia, maneno yaliyo ndani katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, maneno ambayo yanaambiwa yasitiwe muhuri tena ni maneno gani? Ningeomba tuweze kuingia kitabu kile cha Danieli 7. Danieli 7 aya ya kwanza tukiteremka.
Katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kichwa chake kitandani mwake.
Twende. Endelea.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo.
Endelea.
Danieli akanena akisema, naliona katika maono yangu wakati wa usiku, na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa.
Endelea. Endelea.
Ndipo wanyama wakubwa wanne wakatoka baharini.
Ndipo wanyama wakubwa Wanne wakatoka baharini, mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne, ama mmoja, wa pili, wa tatu, wa nne. Ndipo nikaona wanyama wakubwa wanne wakitoka baharini. Ehe.
Wote wa namna mbalimbali.
Wote wa namna mbalimbali.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Endelea.
Akainuliwa katika nchi. Akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu. Naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Endelea.
Na tazama mnyama mwingine wa pili.
Nikatazama mnyama mwingine wa pili.
Kama dubu.
Kama dubu.
Naye aliinuliwa upande mmoja.
Naye alikuwa ameinuliwa upande mmoja.
Na mifupa mitatu ya mbavu ilikuwamo kinywani mwake. Katika meno yake.
Endelea.
Wakamwambia mnyama huyo hivi:
Akaambiwa mnyama huyo hivi:
Inuka ule nyama tele.
Inuka ule nyama tele.
Kisha nikatazama na kumbe,
Kisha nikatazama na kumbe,
mnyama mwingine kama chui.
Nikaona mnyama mwingine kama chui.
Naye juu ya mgongo wake alikuwa na mabawa manne kama ya ndege. Mnyama huyo alikuwa na vichwa vinne.
Naye alikuwa na vichwa vinne.
Akapewa mamlaka.
Akapewa mamlaka.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku.
Kisha nikaona katika njozi ya usiku.
Na tazama mnyama wa nne mwenye kutisha.
Nikaona mnyama wa nne wa kutisha.
Mwenye nguvu.
Mwenye nguvu.
Mwenye uwezo mwingi.
Mwenye uwezo mwingi.
Naye alikuwa na meno ya chuma. Makubwa sana.
Endelea.
Alikuwa na kuvunja vipande vipande.
Endelea.
Na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake. Na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Endelea.
Naye alikuwa na pembe 10. Nikaziangalia sana pembe zake.
Nikaziangalia sana pembe zake.
Na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao.
Endelea.
Nao ilikuwa ndogo.
Endelea.
Ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Endelea.
Na tazama, katika pembe hiyo.
Na tazama katika pembe hiyo.
Ulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
Hiyo pembe ilikuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu.
Na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu. Utaweza kuangalia maneno hayo kwa siku ambazo zimebakia kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Sasa maneno ambayo yaliandikwa, tumeona kitabu cha Danieli imeweza kuzungumzia maneno kadha wa kadha. Ukiangalia katika kitabu cha Danieli 7, tunaona kuna wanyama wanne wanainuka baharini, wanyama wa namna mbalimbali. Hawa wanyama, kwanza maneno haya yaliandikwa yakiwa na kusudi gani? Kitabu cha Warumi 15 aya ya 4, msomaji.
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa,
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa
yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Yaliandikwa ili kufanya nini?
Yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Yaliandikwa ili kutufundisha sisi. Endelea. Hitilafu kidogo, sawa. Ehe, tunaona kitabu cha Warumi 15 aya ya 4. Tunaona maneno haya yalitangulia kuandikwa yakiwa na kusudi kutujulisha yale yaliyofundishwa, ili tuwe na tumaini, ili tuweze kuwa na tumaini, kwa sababu vile tunavyotiwa tumaini na maneno hayo. Sasa maneno hayo yaliyokuwa yameandikwa yanatufundisha nini? Ningeomba tuweze kuenda kitabu kile ni cha Hosea 12 aya ya 10, msomaji.
Na ninasema hivi.
Ndio.
Kitabu cha Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Tena nimenena na hao manabii.
Mungu anasema tena nimenena na hao manabii.
Nami nimeongeza maono.
Na tena nimeongeza maono.
Na kwa utumishi wa manabii.
Na kwa utumishi wa manabii.
Nimetumia mifano.
Natumia nini?
Natumia mifano.
Mungu ananena na manabii kwa njia ya kutumia mifano.
Ukiona simba, hiyo ni mfano. Ukiona ndovu, hiyo ni mfano. Ukiona chui, huo ni mfano. Na mnyama wa kutisha, hii ni mifano. Sasa hii mifano inawakilisha nini? Kwanza tutajua kwa kulinganisha andiko na andiko. Haya ndiyo yataweza kutufunulia kujua maneno haya vile yalivyo. Kitabu ni kile cha Mhubiri 7 aya ya 27, msomaji.
Mhubiri.
Mhubiri, Ecclesiastes chapter 7:27. Ndio.
Mhubiri 7 27.
Ndio.
Inasema hivi. Inasema, tazama, asema Mhubiri,
Tazama, asema Mhubiri,
mimi nimeyaona hayo kwa kulinganisha hili na hili,
nimeyaona haya kwa kulinganisha ile na ile, Kumbe ili kujua jumla ya maneno haya, tutachukua kidogo hapa, kidogo hapa, kidogo, yaani mambo mstari na mstari mwingine tunalinganisha ili tuweze kufahamu maneno haya yaliyo mbele hapa, ili tuweze kufahamu maana yake.
ili kuitafuta jumla.
Kwanza tunaona tutaweza kuchukua mstari na mwingine, hapa kidogo, hapa kidogo, kumaanisha Yeremia kidogo, Ezekieli kidogo, kitabu cha Isaya kidogo, ili tuweze kujua jumla ya maneno. Ningeomba tuweze kuingia, tuweze kujua sasa, tukilinganisha andiko kwa andiko, tuweze kufahamu maneno haya maana yake. Ningeomba tuweze kuingia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 14 aya ya 32.
Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho ni wa kwanza.
12.
Wakorintho wa kwanza 14:32.
Inasema hivi.
Ndio.
Na roho za manabii huwatii manabii.
Na roho za manabii huwatii manabii.
Inasema hivi.
Roho za manabii huwatii nini?
Huwatii manabii.
Roho za manabii huwatii manabii. Hivyo ndivyo kulivyo roho aliyekuwa katika Isaya, ama aliyekuwa ndani ya Isaya, pia ndiye alikuwa ndani ya Ezekieli, pia ndiye aliyekuwa ndani ya Musa. Hivyo ndivyo kulivyokuwa roho ya manabii huwatii manabii. Sasa tutaangalia nabii mmoja akizungumzia maneno haya na mwingine na mwingine, ili tuweze kufahamu jumla ya maneno haya. Ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile cha Danieli, Danieli 7 aya ya 4. Danieli ni 7 aya ya 4. Hapa tunaanzia na mnyama wa kwanza ambaye ni simba.
Wa kwanza alikuwa kama simba.
Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Naye alikuwa na mabawa ya tai.
Nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Nikatazama mabawa yake yakafutuka manyoya, yaani akaisha nguvu. Manyoya yakiisha, anaisha nguvu, inakuwa ile nguvu alikuwa nayo haiko tena, imeweza kupungua. Nikaona mnyama huyo mabawa yake yamefutuka manyoya. Teremka na andiko, msomaji.
Akainuliwa katika nchi, akasimamishwa juu kwa miguu miwili kama mwanadamu, naye akapewa moyo wa kibinadamu.
Naye akapewa moyo wa kibinadamu. Sasa tukiangalia huyu mnyama wa kwanza, tunaona ni simba, na wa pili tuliona ni ndovu, na wa tatu tuliona ni chui, na wa nne tuliona ni mnyama wa kutisha ambaye ako na pembe 10, na baada ya pembe 10, pembe nyingine inasuka kati yao. Tukiweza kufunua kitabu hiki cha Danieli, kwa maana tumeweza kugusia maneno haya. Wakati mnaangalia maneno haya yaliyo mbele yenu, wakati tunayaangalia ama wakati tunachunguza ya kitabu cha Danieli, kinafunua kazi za shetani na njia zake. Tukifunua kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo, kitaweza kufunua kazi za shetani na siri zake. Watu wa Ngongoni, muweze kufahamu maneno haya ili muweze kuona mahali watu wameweza kupotezwa, wakaweza kufuata kazi za shetani na wakaweza kufuata wengine pasipo kujua. Lakini kitabu cha Danieli kikifunuliwa, tutaweza kujua. Ndivyo Yesu, kwa maana ameweza kusema, asomaye Na aweze kufahamu. Tutaweza kuendelea, msomaji. Sasa hawa wanyama maana yake ni nini? Kitabu cha Danieli 7 ile aya ya 17.
Wanyama hao wakubwa walio wanne,
Wanyama wakubwa hawa walio wanne
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Kumbe msomaji, tukiangalia hawa wanyama, hakuna wanyama wako hapo, hawa ni wafalme wa Hawa ni wafalme wanne watakaoinuka ulimwenguni.
wanne.
Yaani hawa ni wafalme ama ni superpowers. Mstari wa 23, msomaji, nasema nini?
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne
Akanena hivi, yule mnyama wa nne
atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Huu ni utawala wa nne juu ya dunia. Endelea.
Utakaokuwa mbali na falme zile zote,
na utakuwa tofauti sana na hizi falme za kwanza. Kumbe hata hizi zingine Biblia inasema ni tawala ama ni falme, kwa maana tunaona ufalme wa nne utakuwa tofauti sana na falme za kwanza. Sasa wakati watazamaji na wasikilizaji, watu wa magharibi katika eneo hili la Gogoni, nawaambia mkiwa mkiangalia hawa wanyama, hawa wanyama ni superpowers ama ni tawala zinazoinuka ulimwenguni ama tawala zitakazoinuka ulimwenguni. Sasa tutaangalia hizi tawala ziliinuka, na wakati ziliinuka ziliendeleaje, ama ni nini ilileta tofauti na mpango wa Mungu, shetani akitumia hizi tawala, kwa maana zitaweza kufunua tawala za shetani, jinsi kazi ya shetani tukiweza kuangalia moja kwa moja. Sasa wakati tunapoendelea, ukiona simba, hakuna simba ako hapo. Hii ni mifano Mungu anatumia kwa manabii mifano, na hii mifano tumeweza kuona hii mifano ni tawala za dunia, ni tawala za dunia. Na kabla dunia hii kufunga historia yake, lazima iweze kupitia katika hizi tawala nne kabla dunia ijakumbwa na kugharikishwa na moto uliowekwa tayari siku ya mwisho. Lazima dunia iweze kupitia katika historia ya wanyama hawa wanne mnaoangalia watazamaji, wanyama hawa wanne mnaona hapa, lazima dunia iweze kupitia mnyama wa kwanza ambao ni utawala ama superpower ya kwanza ya dunia, superpower ya pili, superpower ya tatu na superpower ya nne. Dunia itapitia tawala hizi nne na ikimalizia historia yake inafunga. Hivyo ndivyo kulivyo, na Mungu anatupenda. Mungu anatupenda, hataki mwanadamu yeyote aweze kukaa katika giza, aweze kukumbwa na maneno ambayo hajui. Lazima wafunuliwe yawe ushuhuda. Kitabu ni cha Amosi 3 aya ya 7, msomaji, nasema nini?
Amosi 3:7 inasema hivi.
Kitabu cha Amosi 3:7, twende.
Inasema, Hakika Bwana Mungu
Ndio. La hakika Bwana Mungu
hatafanya neno lolote
hatafanya neno lolote
bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Manabii lazima waweze kufunuliwa siri ya siku hizi za mwisho ambayo iko ndani ya kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo ambao ni unabii wa siku hizi za leo. Sasa tukiangalia tunaona Mungu ni mwaminifu, Mungu ni wa upendo, hataki yeyote apotee. Ndivyo kwa maana anatujulisha maneno kabla ya kutokea. Kitabu ni kile cha Isaia 46 aya ya 9 na aya ya 10, msomaji.
Inasema hivi.
Ndio.
46 aya yake ni ya 10.
46 verse 9 na 10, kitabu ni kile cha Isaya. Twende.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
Kumbukeni mambo ya zamani za kale,
maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Maana ni mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi,
Bwana ni Mungu wala hakuna kama yeye,
nitangazaye mwisho tangu mwanzo,
atangazaye mwanzo tangu
Atangazaye mwisho tangu mwanzo,
Asa atangazaye mwisho tangu mwanzo,
na tangu zamani za kale,
na tangu zamani za kale, mambo yasiyofanya nini?
mambo yasiyotendeka bado, Yasiyotendeka bado,
Mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama,
nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote,
nami nitatenda mapenzi yake yote. Hivyo ndivyo maana Mungu anatufunulia siku hizi za leo, na katika area hii ya Ngongoni anataka wafunuliwe maneno haya, waone mahali ambao tunaelekea, waweze kutubu, waweze kujiweka tayari Yesu anaporejea mara ya pili, sote kuweza kumlaki mawinguni. Hiyo ndiyo maana Yesu anataka kitabu cha Danieli tuweze kukifunua, kwa maana kinafungua historia, kinatufunulia mahali tumetoka, mahali tuko na mahali tunaelekea. Unabii uko na maana hiyo, na tukiweza kuuchunguza ama kufuata maneno yaliyo ndani, tutaweza kuokolewa na kipindi cha hatari hiki kinakuja kinachoongelea kukumba hii dunia ambayo mnapoishi. Naona watu wako tofauti tofauti, lakini wasikilizaji, muweze kusikiliza. Yeyote atakaye amini na kufuata maneno haya ataweza kuokolewa. Sasa huyu mnyama tumeweza kuangalia wanyama tukaona ni tawala nne za dunia. Sasa na maji yanawakilisha nini? Kitabu cha Yeremia 49:36, msomaji.
Yeremia.
Ndiyo.
49.
Ndiyo.
49 ngapi?
49:36, kitabu cha Yeremia. Twende.
Inasema hivi.
Ehe.
49:36.
Ndiyo.
Inasema, na juu ya Elamu nitazileta pepo nne toka pembe nne za mbinguni, nami nitawatawanya hata pepo nne zote, wala hapana taifa ambalo hawatalifikia watu wa Elamu waliofukuzwa.
Ehe. Ehe. Endelea. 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 Ehe. Endelea.
Inasema, nami nitawafadhaisha watu wa Elamu mbele za adui yao.
Nami nitawafadhaisha. Upepo ukija watu wanafadhaika. Upepo ukiwa na maana unawakilisha vita. Upepo unawakilisha vita. Sasa wakati Danieli aliona pepo zikivuma katikati ya zikivuma zinaishia baharini, wanyama wanainuka. Upepo unaashiria vita. Bahari inawaashiria watu. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo 17:15, bahari ikiwaashiria watu. Ningeomba usome hilo andiko, msomaji.
Hata Isaya 12, 17:12.
Hata hiyo iko karibu, soma msomaji.
Inasema hivi.
Ndio.
Aha, uvumo wa watu wengi
Uvumi wa watu wengi
wanavuma kama uvumo wa bahari.
unavuma kama uvumi wa bahari.
Aha, ngurumo ya mataifa wananguruma kama ngurumo ya maji mengi.
Ngurumo ya mataifa wanaguruma kama nini?
Kama ngurumo ya maji mengi.
Kama ngurumo ya maji mengi. Wakati Danieli aliweza kuangalia maji, aliweza kuona kwanza upepo. Upepo tunaangalia, tumeona ni vita. Vita inaishia kwa watu ambao ni bahari. Bahari katika unabii inawakilisha watu, yani watu wengi, inawakilisha watu. Sasa upepo, vita, vita, watu wakapigana ambao wanawakilishwa na bahari. Wanyama wanne wakainuka baharini ambayo ni watu ama superpowers zikaweza kuinuka kwa watu. Na hizi superpower, tukiangalia utawala wa kwanza, tunataka kuhusia tuone huu ni utawala upi na ni nini uliweza kuleta ambayo yameweza kuharibu watu. Kitabu ni kile cha Danieli 7 aya ya 4, tukusia msomaji.
7 aya yake 4, kitabu ni cha Danieli.
Ndiyo.
Inasema hivi.
Ehe.
Wa kwanza alikuwa kama simba,
Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Ehe.
Na nikatazama hata mabawa yake yakafutuka manyoya.
Sasa tukiangalia huyu mnyama, tunaona huyu mnyama ni simba, na huyu simba ametoka baharini. Bahari inawakilisha watu, na tumeona huu ni utawala ambao umeinuka juu.
Ya watu. Sasa utawala huu ni utawala upi na ni nini ulileta ukaharibu hata katika eneo hili la Gongoni katika kaunti hili ya Kilifi? Ningeomba uweze kuangalia kitabu ni kile cha Yeremia 4 aya ya 7, msomaji.
Yeremia 4:7.
4:7 Yeremia.
Inasema hivi.
Ndio.
4:7 Yeremia inasema, simba ametoka katika kichaka chake.
Simba ameweza kutoka katika kichaka chake.
Ndiye aangamizaye mataifa.
Simba ametoka katika kichaka chake aangamizaye mataifa. Huyo simba anaangamisha mataifa. Sasa huyo simba anawakilisha nini? Ndio tunataka kuona huyu simba anawakilisha utawala upi? Kitabu cha Yeremia 50:17, msomaji.
50:17 inasema hivi.
Ndio.
Israeli kondoo aliyetawanywa.
Kondoo ni Israeli ni kondoo waliotawanywa.
Simba wamemfukuzia mbali.
Simba amewafukuza mbali.
Kwanza mfalme wa Ashuru amemula.
Kumbe huyo simba ni mfalme. Huyu simba ni mfalme wa Ashuru na pia mfalme wa nini?
Na mwisho Nebukadneza huyo mfalme wa Babeli.
Na pia mfalme anaitwa Nebukadneza. Wote walikuwa katika utawala wa Babiloni. Sasa unaona mtu anaitwa Nimrodi. Mtu alikuwa anaitwa Nimrodi ndiye aliweza kuanzia katika utawala huu kutawala katika ule Mwanzo 10 aya ya 10. Alikuwa akitawala enzi ya Sinari, enzi. Ningeomba soma hilo andiko, msomaji. Kwanza tumeona simba anawakilisha utawala ambao unatawaliwa na Nebukadneza ama mfalme wa Ashuru ambao umeweza kukimbishana na kondoo ambao ni Israeli. Sasa swali, hata kabla tuende Mwanzo 10, kwa maana tumeona Israeli ni kondoo aliyetawanywa na kwanza na hii imetawanya hawa kondoo ni simba, na huyo simba tumeona ni mtawala wa naitwa Nebukadneza. Wakati walitawanywa ama wakati walikimbishwa wakakamatwa, walikamatwa na mfalme wa Babeli ambayo ni Nebukadneza. Kitabu ni kile cha Danieli 1:1, msomaji, twende.
Danieli 1:1 inasema hivi.
Danieli 1:1, tuone huyo mtawala alikuwa akitawala utawala huo wa simba, alikuwa akitawala utawala upi? Tujue ni utawala gani huo. Twende.
Katika mwaka wa tatu wa kumiliki kwake ni Yehoyakimu mfalme wa Yuda.
Endelea.
Nebukadneza mfalme wa Babeli.
Nebukadneza mfalme wa Babeli. Sasa utawala wa kwanza utawala wa simba ni utawala wa Babiloni ambao ulikuwa ukitawalwa na mtu anaitwa Nebukadneza, na huo utawala ulianzia kutawala miaka ya 606 BC hadi 538. Huo ndio utawala ulikuwa ukitawala according to historia, utakuta huo utawala ulikuwa ukitawala miaka hiyo. Na pia utawala wa pili ambao ni utawala wa Medo-Persia, Danieli 5:28, msomaji.
Danieli 5
28. Kwa maana utawala huu ukiwa ukitawaliwa na Belshaza, uliweza kunyang'anywa, Belshaza aliweza kunyang'anywa utawala huo, ukaweza kupokewa na mfalme wa Medo-Persia ama Peresi, maana ya jina Peresi. Kitabu ni kile cha Danieli 5:28. Twende.
Peresi.
Peresi.
Ufalme wako umegawanyika.
Utawala wako umegawanyika.
Nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Nao wamepewa Wamedi na Wajemi. Wamepewa Wamedi na Wajemi. Ndivyo kwa maana ukiona Danieli 2 ni the same na Danieli 7, kwa maana ukisoma Danieli 2:38, ukiteremka hadi 40, utaweza kuona Danieli 7 na kitabu cha Danieli 2 ni kitabu kimoja. Sasa tunaona Danieli 5 mstari 27 28 utawala huu, ama ukisoma Danieli 5:25, msomaji yule anafuatilia ataweza kusoma. Utawala wa Babeli uliandikiwa Mene Mene Tekeli na Peresi. Peresi ikiwa na maana utawala wa Babeli umeweza kugawanywa ukapewa Wamedi na Wajemi. Sasa Wamedi na Wajemi kupokea utawala, utawala ukaweza kupokewa na utawala wa Kiyunani. Hiyo ni kitabu cha Danieli 8 aya ya 20 na 21, msomaji.
8:20, 21.
Nataka tu tuweze kuintroduce ili niweze kurudi hapo kwanza. Twende.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni mfalme wa Uyunani,
Na yule beberu ni mfalme wa Uyunani.
Na ile pembe kubwa iliyo kati ya macho yake.
Mstari wa 20, 20, msomaji. Danieli ni 8 aya ya 20.
Yule kondoo mume uliyemwona
Yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili,
mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
Huo ni utawala wa Uamedi na Uajemi, Medo Persia.
Na yule beberu mwenye manyoya mengi
Na yule beberu mwenye manyoya mengi
ni mfalme wa Uyunani.
Ni ufalme wa Uyunani. Tumeona huyo ni ufalme wa Uyunani, na ufalme wa nne nao ukiwakilishwa na utawala wa Kirumi. Sasa tukiangalia huo utawala wa Babeli, utawala wa Babeli, mtu aliyeanzia kutawala ama mtu Nimrod alianzia akiwa wa kwanza kutawala utawala wa Babiloni. Katika kitabu cha Mwanzo 10 aya ya 8, msomaji.
Mwanzo.
Mwanzo 10 aya ya 8.
Mwanzo 10 aya yake ni ya 8, inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema Kushi akamzaa Nimrodi,
Kushi akamzaa Nimrodi.
Akaanza kuwa mtu hodari katika nchi.
Endelea.
Alikuwa hodari kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Endelea.
Kwa hiyo watu hunena kama Nimrodi,
Watu hunena kama Nimrodi.
Hodari wa kuwinda wanyama mbele za Bwana.
Endelea.
Mwanzo wa ufalme wake ulikuwa Babeli.
Mwanzo wa ufalme wa Nimrodi ulikuwa Babeli, na Nimrodi akiwa akitawala utawala wa Babeli, na Babeli kuna mnara aliweza kuanzia kujenga, ama aliweza kuungana na watu akiwa akiongoza taifa lote ulimwenguni, kwa maana ndiye alikuwa akitawala superpower ya kwanza ya dunia. Na Mungu kwanza alikuwa akisema nini kuhusiana na watu ama kuhusiana na watu ulimwenguni? Kitabu ni kile cha Danieli, kitabu cha Mwanzo 9 aya ya kwanza, tuone maagizo ya Mungu yalikuwa yapi kwa Nuhu na kizazi chake. Tuweze kuangalia yale yaliyoletwa na utawala huu yakiwa yanapingana na Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Soma andiko, msomaji.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe.
Sasa tukiona Mwanzo 9:1, Mungu akabariki Nuhu na wanawe.
Akawaambia, zaeni,
Akawaambia, zaeni,
mkaongezeke, mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Mkaongezeke, mkaijaze dunia, ama mkaijaze nchi. Mungu, hiyo ndio amri aliweza kupea Nuhu na wana wake, akaweza kupeana hiyo amri ili wote waweze kutawanyika wajae dunia. Lakini mtu anaitwa Nimrodi aliweza kukusanya watu pamoja, aliweza kukusanya watu pamoja, kwa maana lugha ilikuwa moja. Akawaambia, na tujijenge, na tuweze kujijengea mji, ama tuweze kujijengea city, mji, tuweze kujijengea na mnara uweze kufika hadi mbinguni. Kitabu ni kile cha Mwanzo 11 aya ya kwanza, msomaji.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Nchi ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Wakakaa huko.
Wakaambiana, haya, na tufanye matofali tukayachome moto.
Wakaambiana, Na tuka Na tufanye nini?
Tukayafanya matofali tukayachome moto.
Endelea.
Walikuwa na matofali badala ya mawe, na lami badala ya chokaa.
Endelea.
Wakasema, haya na tujijengee muji
Wakasema, haya na tujijengee mji
na mnara na kilele chake kifike mbinguni,
na kilele chake kifanya nini?
Kifike mbinguni,
Na kilele chake kifike mbinguni.
Tujifanyie jina,
Tujifanyie jina,
ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote.
Sasa kusudi ya mnara kujenga mnara katika Babeli ama city, walikuwa na kusudi watu wajitengeneze majina, kwa sababu wamehusika kujenga mji. Si Mungu atukuzwe, bali wanadamu waweze kuheshimiwa kama miungu, waweze kutukuzwa, majina yao yaweze kuheshimiwa, si Mungu wa mbinguni. Pointi lingine la kujenga mji wa Babeli, walikuwa na kusudi ili waweze kukaidi sauti ya Mungu, wakatae kutawanyika ulimwenguni. Hiyo ndio maana waliweza kujenga mji wakiwa wajijengee jina ama wajitengenezee majina, waheshimiwe na waweze kukaidi sauti ya Mungu. Na kupitia mnara wa Babeli, kwa maana hao ndipo jina Babeli liliweza kutokea, kwa maana Babeli ni confusion. Babeli ni confusion. Kitabu cha Mwanzo 11 aya ya 9, msomaji, twende.
Kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote.
Yaani Babeli ni confusion, kushindwa kuelewanwa ama mchafuko. Babeli maana yake mchafuko, mahali watu waliweza kuchafuliwa, lugha ikachafuka, watu wakashindwa kuelewanwa na, yaani wakashindwa kuelewanwa tena kwenda pamoja, wakaweza kutawanyika, wakaweza kutawanyika wakiwa wakijenga ule mnara wa Babeli. Sasa tukiweza kuangalia, tumeona utawala wa Babeli Babeli tumeona ni jina limetokana na Babeli, yaani Babylon limetoka kwa jina Babeli. Babeli ni kumaanisha confusion, confusion. Na tukiangalia utawala wa Babeli, kwa maana ulikaidi sauti ya Mungu, ukakataa kusikia maagizo ya Mungu na amri za Mungu, ukaweza kuabudu miungu ya sanamu, na ndipo ibada za kipagani, ibada za kipagani ama ukafiri ukaweza kuendelea, watu wakaweza kufuata ukafiri, kuabudu miungu, mafundisho potofu yakaweza kutokea, watu wakafuata. Na tukiangalia ibada ambazo si, kwa maana utawala huu, kwa maana ulikataa amri ya Mungu kutawanyika dunia, wakakataa, wakakaidi sauti ya Mungu, waliamua kujifanyia vile wao wenyewe wanavyotaka. Hivyo ndivyo watu walivyokusudia kufanya. Na kupitia utawala wa Babeli, ibada ya jua ikaanzia pale, ibada ya mwezi ikaanzia hapa, ibada ya nyota ikaanzia hapo. Ningeweza tuweze kuingia kitabu ni kile cha Danieli 3 aya ya 1, msomaji. Ibada za kipagani zikaweza kuanzia katika utawala wa Babeli, kwa maana walikataa sauti ya Mungu na wakakataa sauti ya Mungu. Kupitia mnara wa Babeli kulikuwa na ibada ndani katika huo mnara, na hata sherehe zilikuwa ndani, na hizo hata leo zinaendelea, hata gogoni leo tutaweza kuziangalia.
Soma andiko, msomaji.
Inasema hivi,
Kitabu cha Danieli 3:1. Ibada zikaweza kuanzia, hata ibada ya sanamu ilianzia hapo Babeli. Twende.
Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulifika ni dhiraa 60.
Nebukadneza tuliona anafananishwa na simba. Sasa huyo simba ambaye ni Babeli akaweza kufanya dhahabu kubwa ama sanamu kubwa. Teremka na andiko, msomaji.
Na upana wake dhiraa 6.
Dhiraa 6, dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Ehe.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura,
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura,
katika wilaya ya Babeli.
Katika wilaya ya Babeli. Sasa hapo ndipo ibada ya masanamu iliweza kuanzia katika utawala wa Babiloni. Ibada ya sanamu, wandugu na dada, watazamaji, wasikilizaji, ulio kwa duka, ulio kwa hoteli, ulio kwa soko, msikilizaji yeyote, sikieni. Masanamu yale watu mnaona leo wanapiga magoti, wanateremkia, wanasema sanamu fulani tuombee, sanamu fulani tuombee. Uone, ukiona mtu akisema akiwa na sanamu anaizungu, yaani sanamu anaunda sanamu anaweka hapo, ilianzia hapa. Hata sanamu ya Maria, hata sanamu ya Petro, hata sanamu ya Yohana, ukiona mahali iko watu wanaheshimu, wanaitunza, wanaweka hata walinzi, wanalinda sanamu. Ujue sio mpango wa Mungu, ujue ni mpango wa Babiloni. Hata ukiona sanamu mahali ikiheshimiwa, iwe ni kanisani, iwe ni nyumbani, popote pale sanamu iko. Hata wengine, kuna wale wanaweka masanamu katika shingo zao. Ndio unasikia mtu anasema, anaambia sanamu iweze kumwombea. Huo sio mpango wa Mungu. Ukiangalia utawala wa Babeli ambao ni utawala wa simba, ukiona sanamu mahali watu wanaenda wanapiga magoti, iwe ni sanamu ya Maria, iwe ni sanamu ya Petro, iwe ni sanamu ya Paulo, kwa maana unasikia kuna watu wanasema Paul pray for us, Maria pray for us, John pray for us. Ujue huo sio mpango wa Mungu, hiyo ni mpango wa Babeli na ni Shetani akiwa ameweka utawala wake ama akiwa ameweka kiti chake katika utawala wa Babeli. Hapo maneno yakaweza kuendelea, na hata leo utaona sanamu zikiheshimiwa, kile kinaheshimiwa sio Mungu wa mbinguni, bali ni Shetani. Ukiona sanamu mahali iko, watu wanasujudia sanamu wakiambia Maria tuombee, hiyo sio mpango wa Mungu, hiyo ni kuabudu shetani. Hiyo ni kuabudu shetani. Na njia gani? Sio mpango wa Mungu sanamu isujudiwe. Kitabu kile cha Matendo, Kumbukumbu la Torati, Deuteronomy chapter 4 verse 16. Ukiona mtu akiambia sanamu imuombee, ujue sio mpango wa Mungu. Hiyo ni ibada ya sanamu. Soma andiko, msomaji.
Inasema, Msije mkajiharibu nafsi zenu,
Ndiyo. Usije ukajiharibu nafsi zenu,
mkajifanyia sanamu ya kuchonga,
ukajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote,
mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke,
au akiwa mwanaume au akiwa mwanamke. Maria ni mwanamke Yesu ni mwanaume, Yohana ni mwanaume, na Biblia inasema sura ya mwanaume ama ya nini?
kabisa. Naam. Naam. Ya mwanamke.
Wale wanaabudu sanamu ya Yohana ama sanamu ya Paulo ama sanamu ya Maria, wanaheshimu hilo andiko, msomaji?
Hapana.
Hapana, wanakanyanga andiko, wanakanyanga maandiko ya Mungu. Shetani anatukuzwa, kwa maana ibada isipokwenda kwa Mungu muumbaji, shetani anadai hiyo. Na nawaambia ndugu zangu wasikilizaji, mlio mbali, mlio karibu, taarifa inayotoka mbinguni inasema tubuni, kwa maana hiyo sio mpango wa Mungu.
Sawa, nitaendelea. Ndivyo kwa maana ukiona mahali sanamu iko, ukiona sanamu mahali iko, kimbia kama ndege mpya. Sio mpango wa Mungu, sio mpango wa Mungu. Watazamaji, sikia, kitabu ni kile cha Zaburi, kitabu ni kile cha Zaburi ama Isaya 44:17, msomaji, twende.
Isaya.
Ndugu zangu, kama uko na sanamu kwa shingo yako, kwa maana kuna wale wanabeba sanamu kwa shingo, Yesu anasulubiwa. Yaani wengine wanatengeneza sanamu ikiwa na msalaba wa Yesu kako hapo, inaitwa rosari. Hiyo ni hatari, hiyo sio mpango wa Mungu. Hivyo kwa maana kitabu cha Danieli kinafunua kazi ya Shetani. Soma kitabu cha Isaya 44:17, msomaji, twende.
Na kwa sehemu iliyobakia
Na kwa sehemu iliyobakia
hufanya mungu, yaani sanamu yake ya kuchonga,
hufanya Mungu, hufanya sanamu yake ya kuchonga, yaani wanachukua simiti, kokoto, rindo, wanatengeneza Mungu sanamu. Twende.
Husujudu mbele yake akaiabudu,
Akasujudu mbele yake akaiabudu,
akaiomba akasema,
akaiabudu akasema, uniokoe, Maana wewe o Mungu wangu.
uniokoe, maana wewe u Mungu wangu. Hawajui wala hawafikirii,
Yaani hiyo sanamu haijui wala haifikirii.
Maana amewafumba macho wasione,
Maana amewafumba macho wasione,
na mioyo yao wasiweze kufahamu, Waweze kufahamu.
wala wasifanye nini? Wasifahamu. Sanamu sio mpango wa Mungu. Na unaona sehemu iliyobakia hata katika eneo hili, hata sehemu zingine, watu sehemu iliyobakia, watu wanaenda wanachonga sanamu ya Maria, wanachonga sanamu ya Petro, wanachonga sanamu ya Mathayo, wanaweka hapo, wanasujudia. Huo sio mpango wa Mungu. Kwa maana shetani aliweka kiti chake kwa huyo mnyama, na hiyo ni hatari watazamaji, na huo sio mpango wa Mungu. Kama ingekuwa ni siku za zamani, wakati wana wa Israeli wakati walikuwa wakiendelea, wangekutana na sanamu na kusugua nyundo, wanabomoa. Kitabu cha Kutoka 34:17, msomaji, twende.
Kutoka.
Kutoka 34:12. Wakati wa zamani wangeweza kuta sanamu mahali iko ni kubomoa. Na hata leo inabomolewa.
Inasema,
Na leo sio nyundo ya kuonekana, ni nyundo ambayo ni neno. Kitabu ni cha Kutoka 34:12 inasema nini, msomaji? Twende.
Ujihadhari nafsi yako,
Ujihadhari nafsi yako,
usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako, bali utabomoa madhabahu zao,
Sasa basi utafanya nini?
Utabomoa madhabahu zao,
Utabomoa madhabahu zao
na kuvunjavunja nguzo zao,
na kuvunjavunja nguzo zao
na kuyakatakata maashera yao,
na kuyakatakata maashera Kuzibomoa.
Maashera yao.
Sasa siku ya leo, kwa maana historia inajirudia, tukisoma Mhubiri 1:9, Biblia inasema hakuna mambo mapya chini ya mbingu. Ningeomba usome andiko hilo, msomaji.
Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9 inasema nini?
Biblia Takatifu inasema hivi.
Ndiyo.
Kitabu ni kile cha Mhubiri 1:9. Inasema hivi.
Ndiyo.
Inasema, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
Mambo yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako,
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
mambo yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka,
wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Wala mambo mapya hakuna chini ya dunia ama chini ya mbingu. Sasa ama chini ya jua. Sasa tukiangalia zamani, wana wa Israeli walikuwa wakibomoa, wanachukua wanabomoa madhabahu. Sasa siku za leo kubomoa madhabahu ni kubomoa kwa njia ipi? Kitabu cha Wakorintho wa pili 10 aya ya 4, msomaji.
Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili 10 aya ya 4, twende.
Aya yake 4 inasema hivi. Inasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Kwa maana silaha zetu sisi Sio za nini? Si za mwili,
bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Bali katika Mungu zina uwezo hata kuangusha ngome. Silaha zetu si za kimwili, bali ziko na uweza katika Mungu. Na ndivyo kwa maana nyundo inahitajika ya kubomoa. Kitabu cha Yeremia 23:29, 23:29 Yeremia. Neno la Mungu ni nyundo, ni nyundo inabomoa, ni nyundo inabomoa, na lazima iweze kubomoa. Ibada ya sanamu sio ibada ya Mungu. Watazamaji, wasikilizaji, kama unaambia sanamu ikuombee, hata wewe uko ni kama sanamu hiyo tu. Soma andiko, msomaji.
Inasema, Je, neno langu si kama moto?
Ndio. Je, Neno langu si kama moto?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande.
Na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Hata ukiachia hapo ni sawa. Neno la Mungu ni nyundo. Neno la Mungu ni nyundo, yaani hammer ile inayovunja mawe vipande vipande. Sasa neno la Mungu mahali kumejengwa pasipo upendo wa Mungu, ama mahali kumejengwa na uasi, ambao tumeona ibada ya sanamu. Ibada ya sanamu sio mpango wa Mungu, kwa maana sanamu iko na kinywa, sanamu iko na mdomo, sanamu iko na kinywa, lakini kinywa hakiongei, midomo haiongei. Ama soma andiko, msomaji, kitabu cha Zaburi.
Zaburi.
Zaburi 115 verse 3 to 4 tukiteremka.
Zaburi 115. Inasema, lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Lakini Mungu wetu yuko mbinguni.
Alitakalo lote amelitenda.
Atakalo lote amelitenda.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu.
Sanamu zao ni fedha na dhahabu.
Kazi ya mikono ya wanadamu.
Kazi ya mikono ya wanadamu.
Zina vinywa lakini hazisemi.
Hata ukienda uone mahali sanamu ya Maria iko, ama sanamu ya Yohana iko, iko na kinywa, iko na macho, lakini miguu haitembei. Teremka na andiko, msomaji.
Zina macho lakini hazioni.
Ziko na macho, ukienda utaona inakuangalia tu, inakuangalia tu. Hata ukigusa jicho, haifungi jicho kwa maana haioni. Teremka na andiko.
Zina masikio lakini hazisikii.
Endelea.
Zina pua lakini hazisikii harufu.
Ziko na pua lakini hazisikii harufu.
Mikono lakini hazishiki. Miguu lakini haziendi.
Miguu lakini hazifanye nini?
Haziendi.
Endelea.
Wala hazitoi sauti kwa koo zake.
Wala hazitoi sauti kwa koo zao.
Wazifanyao watafanana nazo.
Wazifanyao wanafanana nazo. Sasa wale wanaabudu sanamu, hata wao ni kama hizo sanamu. Sanamu hazifikiri. Na ndivyo kwa maana ukienda uone mtu anaabudu sanamu, hata yeye hafikiri. Kwa nini? Anaita sanamu na sanamu haiwezi ikamuitika. Na ibada hii ya Babeli iliweza kuendelea hadi ikaingia hata kwa Israeli siku ya leo. Ndivyo kwa maana hata wao lazima waguswe na ujumbe wa malaika watatu, wakubwa, watubu, wamrejee Mungu. Kitabu ni kile cha Danieli 2:37, kama sijakosea. Ibada ya Babeli, ibada ya Babeli ambayo ni ya kuabudu miungu ya masanamu, ibada ya kuabudu masanamu utaikuta. Hata kuna wakati ulifika watu wakafuatana na ibada ya masanamu, watu wa Mungu wakaasi Mungu. Soma hilo andiko, msomaji.
Danieli 2.
Danieli, Yeremia, samahani. Samahani, Yeremia 2:37.
Yeremia 2.
Tuweze kuona Israeli wa zamani.
37.
Ndiyo.
Inasema hivi. Hata kwake pia utatoka.
Ni 2:37 ama ni 27? Jaribu kuangalia.
Inasema hivi.
Ndiyo.
Waliambia gogo la muti.
Ni 2:27 Yeremia, si ndio?
Naam.
Sawa, endelea.
Waliambia gogo la muti.
Sikia, hao ni wana wa Israeli, hata wao wakaasi, wakaasi, wakajifunza njia za mataifa, na Mungu alikataa wasijifunze njia za mataifa. Nao wakasema nini? Teremka na andiko, msomaji.
Wewe u baba yangu, na kuliambia jiwe, Wewe ndiwe uliyenizaa.
Endelea.
Kwa maana wamenipa mimi visogo, wala hawakunielekezea nyuso zao.
Endelea.
Lakini wakati wa taabu watasema,
Lakini wakati wa taabu wakasema,
Simama ukatuokoe.
Simama ukafanya nini?
Ukatuokoe.
Sasa tukiona Israeli wa zamani waliasi Mungu, wakaenda, wakaenda hadi wakaingia kwa masanamu, wakaambia ni gongo la jiwe ama ni gongo la mti, msomaji?
Gogo la muti.
Gongo la mti, wewe ni nani? Rudia hilo andiko, msomaji, wasikilizaji wasikie.
Waliambia gogo la muti,
Wakaambia gongo la mti, wewe u baba yetu, na kuliambia jiwe,
wewe u baba yangu, na kuliambia jiwe, ndiwe uliyenizaa,
wewe ndiye uliyenizaa,
kwa maana wamenipa mimi visogo,
wewe ndiye uliyefanya nini?
Wamenipa visogo, wala hawakunielekezea nyuso zao,
Wala hawakufanya nini?
Hawakunielekezea nyuso zao.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia hata wana wa Israeli kuna siku walifika wakaondoka kwa Mungu wao. Mungu akitumana maonyo yafike kwao waweze kutubu, hata wao walikataa na wakakataa. Historia tena itajirudia, wakikataa ujumbe, Mungu ataweza kuchukua mkondo mwingine ili aweze kuendelea na kazi kwa watu wengine ambao ni waaminifu na wanyenyekevu, ambao wameamua kuenda sawasawa na ukweli wa Mungu. Sasa ningeomba tuweze kuingia kitabu kile cha Mhubiri 1 aya ya 9. Kwa maana tunaona hakuna mambo mapya chini ya mbingu, hakuna mambo mapya chini ya mbingu. Sasa hiyo ni Babeli ya zamani tumeangalia, na tutaweza kuangalia Babeli ya kiroho ya siku za leo, muda ukitukubali. Tutaweza kuangalia, tukiangalia maneno hayo kwa undani zaidi, tutaweza kuangalia utawala huu ambao tunaona ama siri ambayo inafati, tuna ama mwanamke ambaye amebebwa na mnyama mwekundu sana. Tutaweza kuangalia hapo, hiyo ni kugusia tu, maneno tu tunagusia, tutaendelea zaidi kwa siku ambazo zimeweza kubakia. Sasa utawala huu wa Babeli, hapa ndipo ibada ya masanamu ilianzia, ibada ya jua ilianzia hapo, ibada ya mwezi ilianzia hapo, ibada ya Krismasi ilianzia hapo. Sasa kwa yote Mungu yaweza kutendeka kwa uweza wake. Kwa sababu ya muda nitaweza kuomba niweze kufungia hapo ili niweze kukaribisha mwalimu mwenza aweze kunena nanyi maneno yale Mungu atamuongoza kwa muda mchache yule atakuwa nao. Tutaweza kuomba tuweze kufungia kipindi hicho hapo. Ningeomba wasikilizaji mlio mbali na mlio karibu tuweze kunyenyekea, tuweze kupata ombi. Baba yetu mpendwa, wewe utupendaye sana, tunakushukuru, tunakutukuza kwa yote ambayo umeweza kututendea, umeweza kutulinda tangia tulipoanza hadi kipindi hiki cha pili ambacho kimeweza kufikia hapo. Tuongoze hata kwa kipindi kijacho, uweze kuongoza mwalimu, uweze kumuongoza aweze kunena neno lako jinsi ulivyokusudia. Uwe pamoja nasi kuanzia hadi tutakapotamatisha, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.